Good evening, brothers and sisters. We welcome you onto our program. We are going to look at some verses and understand what God talks about strangers, orphans, and widows. But we are going to underscore what God speaks about strangers. Unaona, wakiwa katika mataifa, hata katika runinga zenu mumeona ya kwamba venye watu wanafukuzwa kutoka nchi zingine. Want to see what God speaks about strangers. Mtumishi, tunaanza moja kwa moja tuone kitabu cha Leviticus moja kwa moja mpaka kitabu cha Walawi 19:33. Biblia inasema nini kuhusu
Kiswahili, English?
Biblia inasema nini Leviticus?
Inasema hivi: na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako,
Inasema na mgeni, na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako Usimdhulumu.
usimdhulumu.
The Lord says that when a stranger is in your country, make sure you don't oppress him. And you see what is happening in some other countries where people who left their homes, maybe others as refugees, they are being persecuted, they are being oppressed. This is what the Bible says. The Bible says, do not oppress them. What about Exodus 22 verse 21? What does it say? Exodus chapter number 22 verse 21. What does it say?
The Bible says, "Thou shalt neither vex a stranger nor oppress him, for ye were strangers in the land of Egypt."
Yes, the Bible says, This is a commandment that is given to the children of Israel that they once upon a time they were strangers in the land of Egypt. Now God is reminding them not to vex, not to oppress strangers, because they were also sojourners in the land of Egypt. Kwa hivyo mtu akiwa katika nchi yako, mtu akiwa katika kabila lako, mtu akiwa katika kilani yako, usije ukaseme huyu ni mgeni ukaanza kumsumbua. The Lord says you should not vex the stranger because hata Waisraeli walikuwa watumwa wakati mmoja ama wageni katika nchi ya Misri. Kwa hivyo Mungu ile sheria aliyopeana kwa Waisraeli, nasi tukiwa Waisraeli wa kiroho, Mungu bado hiyo sheria imesimama kwetu, tusije tukadhulumu wageni. Biblia inasema nini? Exodus 12:48.
The Bible says, "And when a stranger shall sojourn with thee,
The Bible says, when a stranger shall sojourn with you, akitembea pamoja nawe.
And we keep the Passover to the Lord.
Hawa sasa ni wana Israeli wanaambiwa wale waliotoka Misri, sasa wale wageni wakitembea pamoja na Waisraeli.
Let all his male be circumcised, and then let him come near and keep it, and he shall be as one that is born in the land."
Kuna sheria walikuwa wakiifuata, wanakaa kama Mwisraeli, ya kwamba walikuwa na pashwa tohara pamoja na kukubaliwa kuwa mmoja kama Mwisraeli. Kwa hivyo kama mgeni amekuja kwenu, tuseme kwa mfano ni Mjaluo amekuja amekaa kama Mkisii, amefanya mila, ana shiriki pamoja naye na ameamua kukaa kama nyinyi, msije mkamtese kama mgeni, kwa maana tayari amekwisha kuamua kukaa kama nyinyi. Kama mtu amekuja, kama tuseme kama the Asians au watu wanaotoka bara Asia kama Wahindi wamekuja na kuishi na sisi hapa Kenya, wamekaa wa Kenya, wameamua kufanya kama Wakenya, tuwakubali na waishi kama sisi, tusije tukawajione kijicho. Kama kuna wakati mwingine unakumbuka, unasikia katika runinga zetu watu ambao ni wakala walikuwa wanalia ya kwamba alikuwa na shamba Karen, kuna watu wanamnyang'anya kwa sababu yeye si mtu wa hapa. Biblia inasema ya kwamba tutreat, tuweke wageni ambao wameamua kuishi pamoja nasi, wamefuata mambo kama yale yetu, tusije tukawafanyie dhuluma. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Hata wale wa Uganda wakikuja, wa Burundi, wa Rwanda wakija katika nchi yetu ya Kenya, inastahili tuwa Hudumie kama venye tunaweza kuhudumia Wakenya. Na kama Wakenya wameenda kama nchi ya US, Asia, hata South Africa, Nigeria, Ghana, nao pia wanastahili kuwa hawawezi kudhulumiwa kwa sababu Mungu amekataa hayo. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Then verse 19, what does it say? The book of Deuteronomy.
Deuteronomy.
10 verse 19.
Deuteronomy 10 verse 19, it says,
It says,
"Love ye therefore the stranger, for ye were strangers in the land of Egypt."
The children of Israelites were urged to love the strangers because they were at one time also strangers in the land of Egypt. Remember those people who are oppressing other people from their countries. The command is one. If you believe in the Lord, the Lord says that you should not vex the strangers. So we have heard from several media houses that there are people who are being oppressed here and there. The Lord does not command so. The Lord says that you should take them as you take your brothers and sisters. So we are doing it wrong. The Lord has commanded us and told us that we should not vex them. What about the book of Zechariah 7 verse 10?
Zechariah It says, tena msimdhulumu mjane
What does it say? It says, na pia msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni
wala yatima wala mgeni wala maskini
wala maskini
wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake.
The Bible urges us not to think evil against our brothers, against our sisters. You see, like now kuna nchi ambao watu ambao walikuwa wanaishi mzuri wamegeukia wageni, wanawanyang'anya vitu vyao, yani they think evil about their brothers. And the Bible says the way God is taking care of orphans, widows, and what and the poor, it is the same way God takes care of the strangers. So wewe unayetesa mgeni, wewe unayetesa a stranger, you are messing, because God says he's a God of orphans, he's a God of widows. The same God who is a God to widows and orphans, it is the same God to strangers. So if you are oppressing strangers, God's eyes are looking upon you, and you will not be able to escape the punishment that God will give unto you. What about Deuteronomy? Before we go to Deuteronomy, what about Leviticus 25 verse 35? Leviticus 25 verse 35, what does it say? No, Deuteronomy. Yes, Leviticus 25 35.
25:35.
Yes.
Leviticus 25:35, it says, "And if thy brother be waxen poor,
It says, hata kaa ndugu yako akiwa maskini,
and falling in a decay with thee, then thou shalt relieve him, ye, although he be a stranger or a sojourner, that he may live with thee."
Hata kama ni mgeni ametoka nchi gani ile, ama ametoka katika kabila gani ile, akiwa amelemewa, amekuwa maskini, Biblia inasema umsaidie. The Bible says that you should help. A foreigner is like your brother. The Bible says that you should help if he becomes poor or else he has an issue, a problem, a challenge. You should come in and assist him. That's what the Bible says. What about the book of Deuteronomy 15:7?
It says, kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya mlango yako mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, Wala usifumbie mkono